Yaani Aloni, nikikukuta wewe leo wewe.
Haya hisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Shemeji huyo.
Moyo nataka kupenda ila hofu.
Ah.
Mambo
Wewe usishike. Wewe. Huyu nani kamleta huyu?
Sasa tumekuja wote.
Ah, umekuja. Kwa hiyo ndio chawa eh? Wewe ndio chawa nakuuliza. Ehe.
vipi lakini kwema?
Kuhusu nini?
Kuhusu wewe hali yako. Tumekuja kukuona, kuja kujulia hali ya wewe unavyoendelea. Na nimekuja hapa tuongee, si binadamu. Tunatakiwa kuna muda tusameheane. Tukae kama zamani. Unajua katika maisha kweli inabidi kama mtu unamkwaza, unamfuata, unamwambia, mnasameheana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nimeona nimekukwaza, ndio maana nikakaa na mwenzangu tukanyanyua hatua zetu kadhaa mpaka hapa. Tunajua kosa letu, tunahitaji msamaha.
Ah, wewe unaikosea. Wewe unajua kukosea wewe. Tena bali la kuniita mimi mke wako, uishie hapo hapo Aloni. Na yaani sitaki hata kukuona Aloni. Kwa kitendo ulichonifanyia mimi. Hey. Umenizalilisha sana. Yaani umenivua nguo mimi Hadija. Sura yangu mimi sijui pa kuiweka ni wapi Aloni. Usikoseage, wewe ndio mwanaume. Wewe ndio mwanaume, mwanaume unaitamba, gentleman, mwanaume mwenye hadhi, mwanaume kupenda wanawake, eti umekosea. Unakoseaga? Kwa umekaa huko umefikiria nikamwambia msamaha Hadija, Hadija, baba umechemka. Mimi sina muda wa kukusamehe mtu kama wewe.
Hebu nisikilize. Sisi hatujakuja hapa kulumbana au kugombana. Tumekuja hapa kukujulia hali yako na jinsi na huyo mtoto anavyoendelea tumboni. Sawa bwana. Tumekuja kukuona mami, kwani kuna shida?
We, ishia hapo, muone nani? Umuone nani nakuuliza wewe? Hivyo wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia simple eh? Sasa nakwambia jana ninakuchukia. Yaani nakuchukia. Ah, nini? Ah, da meno hiyo.
Shemeji. Samahani. Tumekuletea matunda.
Leta hapa. Matunda. Matunda gani kwanza? Haya matunda nani kanunua? Matunda ya nani kanunua? Sio wewe nakuuliza nani kanunua matunda?
Kaka.
Kaka eh? Wewe. Kwa maana mimi na shida ya ndizi au na shida ya chungwa? Dukani hamna au gengeni hamna?
Sijamaanisha kuwa una shida, nimemaanisha uje ule uwe na afya njema na huyo mtoto wa tumboni. Sawa bwana. Madaktari si wanasema mle matunda. Sasa tunaleta matunda unaanza kusema tena wewe una nani?
Kwa maana mimi na shida na matunda. Umeona mimi tunda kama hili siwezi kununua. Siwezi Aloni wewe. Yaani mwanaume wewe, yaani ninakuchukia wewe.
Mimi sijakuja kuzungumzia haya matunda wala nini. Mimi nimekuja kuzungumzia kuhusu wewe na huyo mtoto alikuwa tumboni. Tuyapange tunaishi vipi? Sasa wewe unakuja unanibwatukia, unanifanyia hivi, mimi sikuelewi. Una hasira bado, niondoke nirudi siku nyingine.
Ah, unataka kuongea kuhusu huyu mtoto. Sasa huyu mtoto Aloni, nilikupenda wewe mwanaume. Aloni, nilikuchukulia mwanaume wangu wa maisha yangu mpaka nimekubebea mimba. Aloni kunisaliti mimi. Tena mbaya zaidi unanisaliti mimi ndani na mwanamke. Eh? Tena ndani kitanda ninacholalia mimi unaenda kunisaliti na mwanamke. Gesi zimeisha. Nakuuliza wewe, gesi zimeisha.
Sasa makofi ya nini tena?
Makofi ya nini? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ulishinda, usishike. Wewe ulishinda kumchukua mwanamke ukampeleka huko. Eh?
Wewe si nimekwambia ibilisi kanipindukia.
Ibilisi amekupanda.
Eh? Na nimekuja hapa tuzungumze, sio mpaka tupigane, unajaza, unapiga makelele, unafanya hivi, unataka watu wajae.
Umekuwa device wewe Ibilisi, unamjua Ibilisi wewe?
Ah, wajaze basi hao watu. Si ndio wewe unampandisha wewe?
Ibilisi ushawahi kumuona? Sasa sio Ibilisi. Huyu shetani. Shetani mwenye mguu mmoja. Aloni mguu mmoja. Aloni na sio nijui.
Shemeji.
We, naomba unyamaze. Tena ukae kwa kutulia, naongea na huyu kisha nshuda huyu mwanaume anajifanya mwamba kutakataka wanawake ambao hawajui ni wakina nani.
Sasa tumekuja hapa kubwatizana, tumekuja kuongea. Kwani swala si tuongee?
Aya, tena inaniuma. Unamjua yule mwanamke ni nani? Naongea na wewe.
Unajua shemeji, nikwambia kitu kimoja.
Mimi simjui bwana.
Umjui eh? Jibu linakuja. Sasa nakwambia Aloni, naomba nyanyuka. Aloni, naomba nyanyuka. Ah, uniji. Usishike. Naomba ondoka.
Nisikilize bwana.
Nitakuitia mwizi, naomba ondoka.
Nisikilize. Nisikilize.
Shemeji.
Wewe.
Nisikilize. Mimi unavyonifokea, unavyonipiga piga makofi sio kama vile nakunyamazia na kuogopa. Nisikilize nikwambie.
Kwani unataka nini?
Nitaondoka hapa, utabaki peke yako ujue.
Wewe unataka nini? Ndio nenda. Kwani ulivyoniacha ulijua nabaki na nani? Baba, naomba ondoka. Nenda. Kwambia ondoka. Ondokeni washamba nyinyi, wachawi wakubwa.
Moyo nataka kupenda ila wewe mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikoleze, na yahisi mapenzi.
Welon. Welon. Na maana unisikie au? Welon. Na maana unisikie au? Ah. Hivi nimeita usikie au?
Basi ningesimama tangia kule Flora mwezio nina mambo kibao.
Na huko umetoka wapi?
Hisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Sister,
Kaka.
kwa vipi eh?
Wewe acha kaka tu, nimevurugwa hapa hata sielewi.
Kweli kuna uzima kweli?
Uzima upo ila kaka kuna vitu vimetokea sio sawa. Kakaangu, yani sijui hata nianzie wapi. Yaani sina hata sijui niseme nini. Yaani sijui nianzie wapi mpaka unielewe nitachoongea.
Imekuwaje?
Yaani unajua kaka, katika siku ambayo nimekosa furaha na amani ni leo. Nimeamka vizuri na mudi nzuri, nimefanya mambo yangu, lakini ghafla tu mudi imekuja kukatika. Yaani nimejikuta sina amani wala furaha.
Kwa nini utake yani utake kuniambia kwamba kaja Aloni hapa?
Huyo huyo kakaangu. Yaani sijui ulikuwepo katika hizo njia alizopita yeye mpaka umemuona kuja.
Nakwambiaje? Nashukuru mimi jana saa sikumkuta pale kwake. Ningemkuta pale kwake jana. Hey. Sasa hapa tungekuwa tunaongelea mambo mengine yani.
Kaka, hapa nimekaa hapa nimelala zangu, nimekata machungwa yangu hapa nakula. Ghafla buba nikamwona Aloni kaja na rafiki yake.
Huko tumetoka kwa mshikaji fulani, kwa mwanae mshikaji hapa.
Mshikaji, sasa tena unanidanganya tena, si ndio?
Sana kudanganya nini?
Nimeona kila kitu mwanzo mwisho.
Umeona nini?
Hivi Aloni wewe? Ina maana tena kwa yule mwanamke, si ndio?
Yeah. Yaani inamaanisha ukisema nimerudi unakuwa unakosea.
Nakosea eh?
Sema umeenda. So ukurudi ni mtu ambaye unaishi naye. Sema nimeenda. Sawa. Mimi nimeenda.
Huyo mwanamke si mkate kabisa wewe mwenyewe ile siku au? Au ulikuwa unanidanganya?
Hebu nisikia nikwambie Flora, mimi yani unazidi kunichanganya au unazidi kunichanganya.
Au mimi nakuchanganya tena eh?
Nisikize nikwambie. Ningemkubali pale siku ile nyumbani, wewe uondoke. Nadhani mimi nakujua vizuri, usingeondoka bali ungeanzia chali, ungeumizana. Nimekuchukua wewe kukupeleka ndani, mfano kama nimesaidia wewe mimi namjua yule mzee wa chupa, mzee wa misumari yule, usimuone mwembamba mwembamba yule ukamdharau, atakunyosha. Ndio maana nimemwambia bwana wewe nenda, mimi nitamalizana naye. Sasa wewe unakuja unanielewa wewe. Sawa, mimi nimetoka kwao, ila kuna kitu kule nimeenda kukichukua.
Kiukweli moyo wangu ulishtuka sana. Sikutegemea ule ujio uliokuja. Kuja hapa oh, nimekuja Dija, naomba unisamee, wewe ndio mke wangu, unajua umebeba kiumbe changu, yote alotokea tufanye yaishe, tugange yajayo, mwenzie chawa mwenzie. Sasa huyo urafiki yake, oh, shemeji, sio nini. Nikamwambia we ishia hapo hapo, niliwatimua kama mbwa.
Sister, kwa hiyo leo ndo aona kwamba ana mtoto huku, ana kiumbe chake, leo ndo anaona. Sasa siku ile alivyokufukuza Hakufikiria hilo swala au?
Yaani kaka siku ile alivyonitimua, yani nimekuwa kama sijavaa nguo. Yaani majirani wote walikuwa wananisikiliza mimi nalia, wananicheka, kaniona mimi kama sio mtu wa muhimu kwake. Kanitimua mpaka unajua lo iliniuma nikahisi kama hata sijui niseme vipi.
Yaani mimi nachoumia kwamba anadharau. Sawa, eh? Yaani haiwezekani akutie mimba wewe, sawa? Bado pia anatoka na Flora. Yaani bado anatoka na mtubaki mimi ndio sawa. Yaani
Na ndio hicho mimi kaka kilichoniuma kwa nini atoke na wifi yangu. Alafu sasa alivyokuja nimemwambia, lakini nimemwambia kwa fumbo. Yaani ulilolitafuta utalipata. Huo moto huo unaokuwakia lazima uukalie.
Kwa hiyo siku ulikuwa unanidanganya.
Flora,
Sasa bila kudanganywa wewe unakufa.
Mimi naona sasa hivi sio wakati wa kuzungumza masuala.
Sio wakati.
Sio wakati, kwa nini tusiache afu ukifika nyumbani?
Huku mnatoka wapi?
Sisi tumetoka huko kwa shemeji.
Shemeji, si ndio? Kati ya mimi na yule nani shemeji yako wewe?
Tuache afu mtoka.
Wewe kwani mimi nani kwako?
Hebu nisikize nikwambie. Utaniumiza akili bure. Mimi naomba penzi letu kabisa liachie hapo.
Kwa hiyo mimi ulikuwa unanitumia tu, si ndio?
Wewe una ujauzito.
Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu?
Kinachomata mimi mpaka nimerudi kule kurudisha majeshi. Ana damu yangu. Sasa usichoelewa ni? Wewe tuondoke zetu.
Atokee. Musi.
Flora. Nini shida?
Aloni.
Aloni. Amefanyaje Aloni?
Ameniacha.
Mimi nilikwambia muda mrefu tu Aloni ana mapenzi ya kweli na wewe. Eh? Sasa kwangu mimi unataka kitu gani labda?
Musi nisamehe.
Yaani kiwepesi yani. Samahani. Tuashumu kwamba wewe hapo ndo ungekuwa ndo mimi hapa. Eh? Wewe kweli ungeweza?
Hapana, lakini Musi nisamehe sana. Mimi sikukusikiliza lakini naomba unisamehe.
Flora, kuna samani hizi mbili. Kuna thamani ya kuongea na mdomo tu, thamani. Alafu kuna thamani ya kutoka hapa. Ndio sawa. Sasa sijajua wewe yako ni ipi.
Musi naomba unisamehe. Mimi nilidhani Aloni ananipenda kumbe ananichezea.
Hapana, hapana. Mimi nilikwambia kuhusu Aloni hakufai, hukutaka kunielewa. Please, naomba uniache.
Musi, na unaniacha?
Naomba uniache nikufikirie, sio kwamba ninakuacha. Hapana, niache. Wewe nini shida?
Nisikie kichefuchefu.
Flora, naomba uende ukapime. Sawa?
Musi jamani.
Nenda ukapime, niache. Kapime, nenda. Sawa?
Sitaki tena.
Bah, dada karibu bwana. Karibu sana. Mwalimu nikupigie simu maana nimesikia umerudi toka ulikotoka chuo, ila mimi niko na mambo yangu. Ila mwenzio nimekuita na majanga yangu nataka unisaidie. Sawa?
Nakuelewa. Majanga gani?
Ah. Kawaida tu. Ikifika muda nitakwambia. Kwanza tuzungumzie habari za vipi kwanza nyumbani. Mama anasemaje?
Ah, mama hajambo.
Mama hajambo.
Ila mimi shida yangu moja tu. Nataka nikiondoka chuo nisaidie 50,000.
Ah.
Basi nikajua hiyo 50,000 kuna hela 500,000. Na hapa ndo mama leo nimeangalia juu, unajua hili iko kirungu kinachokuja, kirungu cha design gani? Kumbe 50,000. 50,000 si hela, kiatu kimoja tu dadangu.
Kaka, mbona tudanganya wewe?
Ah.
Kiatu kimoja.
Sasa watu wanavaa kiatu mpaka 200,000.
Kwa kusema kwamba unavaa kiatu cha 50,000.
Ah, sio chote lakini kuna baadhi mdogo.
Oh, kaka.
Oa.
Mambo vipi?
Vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Ah, fresh mzee wangu. Mambo vipi?
Yeye mambo yatakuwa mazuri huko, sio?
Sawa. Mazuri. Vipi ndugu yangu?
Vipi? Vipi?
Bwana. Mzigo.
Na usicheke. Unajua mambo mazuri. Unajua ukirudi inamaanisha tumefeli.
Kaka. Sio kama nashika mzigo. Sawa. Mfupi. Kwanza nimetolewa nduki mle ndani. Nimeenda pale nimemkuta yupo kweli shemeji pale. Wakati nampiga mstari yangu mwanangu, pale kaingia ndani. Akanitoa nduki akasema sitaki kwanza kalipo akasema sitaji kukuona hapa. Nikikuona tena hapa.
Ha?
Ah, ugomvi. Akasema kama kweli unataka suluhisho, mwambie mwenyewe aje.
Yaani mimi niende pale nikakutana na kaka.
Uende pale. Sasa na suluhisho. Mimi kweli mimi nimefanya juu chini lakini nikaona hii ngoma inapiga pembeni. Na kweli
Kaka, kwani kuna shida gani?
Ah, shida hivyo. Shida iliyokuwepo hapa. Kueleza. Sisi mpaka sasa hivi hapa dada. Yaani hapa kwa tumefeli. Mimi bwana kuna ndio hupo hapa kuna mdada fulani nimekutana naye kimapenzi, ila amesema ana ujauzito. Sasa unajua tena sisi tutakuwa naye tupate hata shangazi, biskuti, sijui nini nini. Sasa tuligombana, alinifumania. Umenielewa? Kwa hivyo nifumania kanuna moja kwa moja.
Ila kaka nawe umezidi. Yaani kila siku unabadilisha wanawake.
Sasa jana na wewe dada.
afadhali wewe anaweza kukuelewa.
Ujana gani huo?
Afadhali wewe anaweza kukuelewa kwa sababu mimi nimeshasema mpaka nikachoka nikasema sasa hapa yangu macho kuona.
Jamani, jamani nisikilizeni.
Macho kutazama.
Mimi sasa hivi nimejirudi. Mimi nachoomba mpambane basi, au tuweke nguvu moja ya kupambana ili mradi tumpate. Damu tukizitupa tupa hivi zinakuja kutulaumu baadaye.
Sawa basi.
Sawa.
Mimi nitawasaidia. Kwani huyo dada anakaa wapi?
Suluhisho. Anakaa kule mtaa, yaani ukipita kona ya kwanza ya pili kuna nyumba fulani iko kule, nyumba fulani yani sio nzuri sana, sio mbaya sana.
Ina kimti na matofali pembeni. Kuna kimti kile kama
Sasa mnavyonielekeza hivyo mimi naelewa. Nyie mniambie huyo dada anajulikana kwa jina gani au hiyo sehemu inaitwaje?
yule pale anaitwa Adija. Kakake anaitwa Musti. Ila yeye pale anafahamika Adija. Yaani huyo Adija hilo jina ni kubwa sana ukiuliza.
Yani ukienda kuuliza Adija Mcharuko.
Huo mtaa wako ukiambiwa kweli.
Adija Mcharuko.
Anaongeongea sana.
Basi sawa, nimeelewa. Basi mimi nitaenda kuongea naye.
Nashukuru.